Halo mdau wa Bongo in Motion, la msingi usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Leo Bongo in Motion imekuletea mada nzuri kabisa ambayo inaenda kwa jina la timu mke na timu mume. Bwana, mapenzi hayana ncha lakini yanachoma, hayawaki lakini anaweza kaunguza. Vile vile mapenzi hayaogi lakini anaweza akawa masafi, afu hayachezei vumbi, vile vile anaweza akachafuka. Sasa tunaposema kwamba timu, maana yake ni umoja wa watu fulani ambao upo kwa ajili ya kufanya shughuli fulani. Na pale tunaposema timu mke, tunamaanisha kwamba kuna umoja wa watu ambao wanasapoti mke. Na pale tunaposema kwamba timu mume, tunamaanisha kwamba kuna umoja wa watu ambao wanasapoti mme. Sasa mwanzo kabla hujawa mke na mwanzo kabla hujawa mme ilikuwaje? Katika moja huja mbili, kwamba ulizaliwa ukapewa sapoti na wazazi, ukalelewa na jamii inayokuzunguka kwa ushirikiano na wazazi wako, ukakua, ukafikia umri huo wa kuweza kugundua kwamba lipi jema na lipi baya, ukapata nguvu ya kutaka company, ya kutaka uhusiano na mwingine. Lakini uhusiano wa rafiki zako, uhusiano wa wewe na ndugu zako hukuridhika nao, ukatamani upate mtu mwingine wa pembeni kabisa ambaye yeye atachukua nafasi ya ndugu zako wote, atachukua nafasi ya rafiki zako wote. Simaanishi kwamba ukiwa naye kwamba utawasahau ndugu zako, lakini yeye ndio unamng'ang'ania na unamtaka ili aweze kuchukua nafasi ya ndugu zako, kwamba atakuwepo, lakini uwepo wake yeye itakuwa sawa na safi zaidi. Bwana, katika njia ukawa unatembea peke yako, lakini kwa wakati huo ukawa unatamani utembee na mwenzako. Ukatamani usitembee kwa kuachia mikono, ukatamani mkono mmoja umshike mwenzako, mtembee muwe wawili. Siku hiyo umekutana na mwenzako, ukamwambia hoja yako kwamba bwana, mimi nipo namtafuta mwenzangu ambaye nitakaa naye, nitaishi naye, atakuwa kama mwanangu na nitakuwa kama mzazi wake. E bwana, kwa kuwa mlikuwa na hoja za kufanana na mwenzako akakubali kwamba mwanzo wake ulikuwa kama mwanzo wako na mawazo yenu yakawa sawa, ndio maana mkawa pamoja. Sasa kutoka team home, sasa mmetengeneza timu mpya ambayo ndio pale ambapo ni sawa kwamba kutoka moja huja mbili. Mmetoka nyumbani katika kila mtu na timu yake, sasa mmekuja katika timu ya pili, mmeanza kutengeneza timu mpya. Sasa hii timu itakuwa na mashabiki, mashabiki kutoka pande zote mbili. Lakini katika mnapotengeneza umoja huo, kumbuka kuna watu mmewapoteza na kumbuka kuna watu wapya mnawalika waungane na ninyi katika uhusiano wenu. Sasa mkisha kuwa katika uhusiano, kuna vitu ambavyo inabidi mviache, kuna vitu ambavyo inabidi muendelee navyo, kuna vitu ambavyo inabidi mvianze. Kama kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya kabisa na hakifai, endapo utakifanya ukiwa na mwenzako, inabidi unaacha. Na kama kuna kitu ambacho unaona kabisa kwamba kinafaa ukiwa peke yako, hata ukiwa na mwenzako, inabidi uendelee kukifanya. Na kuna vitu ambavyo inabidi mvijenge mkiwa wote wawili ili kuendeleza maisha yenu. Lakini kuna baadhi ya watu huweza kusahau na kuanza kuendeleza mazoea ya yale maisha ambayo walikuwa wanaishi mwanzo. Kumbuka, mapenzi hayana ncha lakini yanachoma, hayawaki lakini yanaunguza, yanaweza asioge lakini yakawa masafi. Bwana, Bongo in Motion imekuletea mada hii hapa kwa sababu ni mada mapenzi yanaishi na mapenzi tunaishi nayo, lakini huwezi ukayashika, huwezi ukayagusa, huwezi ukayaona, hayawezi yakakuona. Lakini kwa nini watu wanaumia? Kwa nini watu wanakosa amani? Kwa nini watu wanakosa furaha? Lakini ujue kwamba unapoingia katika uhusiano wa kimapenzi ni kwamba unatafuta ukamilifu katika sura ya mtu asiye kamili, na unatafuta uimara na ubora katika mtu asiye bora na imara. Kwa maana hiyo sasa hakuna mtu aliye kamili, na katika mtu asiye kamili unatafuta ukamilifu. Sasa Bongo in Motion, usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Tutaendelea hapa hapa.